Kufunga kanisa, funga milele. Lakini msimamo wangu juu ya utekaji na juu ya haki na juu ya kutetea wanyonge wa Tanzania hii na juu ya kusaidia vilio vipungue, ule hautabadilika milele na leo. Na huo ndio wito wangu kwa taifa hili. I don't quit from what God has called me for. I will stand to the last minute. I will remain the only person standing. Nitabaki mtu peke yake aliyesimama atakayesema hakuna uonevu katika nchi hii, na siku moja itakuwa. Lakini nikuulize tena, wana CCM waliokuwa wabunge ambao majina yao yamekatwa na walifanya vizuri sana kwenye majimbo yao na bado wanapendwa na wananchi kwenye majimbo yao, kama kwa MPINA, kwa Geoffrey Mwambe, kwa Maganga, wabunge wengi zaidi ya 20 na kitu, watatupa kula? Mimi nakuuliza unijibu, watatupa kula? Kule kwa MPINA watatupa kula? Sisi Chama cha Mapinduzi. Kule Mlimba kwa Kunambi watatupa kula? Kule Masasi kwa Geoffrey Mwambe watatupa kula? Kule kwa Mrisho GAMBO watatupa kula? Watatupa kula hao watu ambao wanampenda mbunge wao, watatupa kula wao na watu wao? Unijibu. Lakini wana CCM wanaolalamikia mchakato wa ndani ya Chama cha Mapinduzi wa ugombea urais wapo na wenyewe, kama umesikia vile balozi mstaafu wa Cuba na mwenezi wa Chama cha Mapinduzi na mbunge mstaafu ndugu yangu Humphrey Polepole, jinsi anavyolalamikia, ina maana kuna wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wao pia ambao na wao ndani ya mioyo yao wana msimamo kama wa Polepole, wana msimamo kama wa Dr. Godfrey Malisa. Je, hawa na wao familia hii nao watatupa kula? Watatupa kula ni wangapi? Na kuna wananchi wanyonge pia ambao wanalilia haki zao mtandaoni na mambo mengine ambayo wanayalilia wanyonge. Angalia mitandao. Unajua, usifiche kichwa chako chini ya mchanga kama ostrich ukafikiri uko salama. Unaficha kichwa chini ya mchanga alafu mwili uko nje, unafikiri uko salama. Likability, nasema tena likability ya wagombea wetu sisi Chama cha Mapinduzi kwa sasa hivi iko very low.